Kama kocha wa timu ya taifa Harambee Stars. Kumbuka Engin Firat aliweza kuondoka, na baada ya Engin Firat kuondoka kulikuwa na michuano kadhaa ambazo Harambee Stars walicheza. Nani alishukua pale? Kimanzi akaingia, lakini kushikilia tu, si kama kocha rasmi, akaingia kuweza kushikilia. Huyu kwa nini wanasema Benni McCarthy amepigiwa upato zaidi? Wanauliza kwa nini? Nikupe tu kidogo nikueleze ka historia tu hivi. Kumbuke ameshiriki katika ligi tofauti kule barani Europa. Alikuwa kwenye kikosi cha Jose Mourinho mwaka 2004, kile kikosi cha Porto ambacho kilitoa ubingwa wa dimba wa ligi kuu, ligi ya klabu bingwa bara Ulaya. Alafu pia ni mfungaji bora wa timu yake ambayo ni Bafana Bafana. Ni top scorer wa ile akiwa mchezaji amefungia timu yake ama nchi yake zaidi ya amefunga mabao 31. Alafu tena pia kuna kibarua ambacho kinamsubiri.
Ndio.
Timu ya taifa Harambee Stars iko kwenye safari ya kufuzu kwenye AFCON mwaka ujao. Alafu pia dimba la kombe la dunia linabisha mwaka ujao. Tunaelekea kule USA, Marekani. Dimba la kombe la dunia litakuwa linaandaliwa kule. Kwa hivyo ni kibarua ambacho kinamgoja Benni McCarthy. Fununu zinasema fedha nini, alipo fedha mingi, sitaki kusema kwa sasa.
Tusubiri.
Tusubiri ndio ripoti rasmi iweze kutoka.
Ndio hali halisi. Naam.
Ni mchezaji wa zamani wa Amazulu, ampiga Cape Town, amecheza West Ham, ile West Ham ya kule Uingereza, alafu Celta Vigo ya kule Hispania.
Kule Uingereza.
Orlando Pirates ni baadhi ya timu kubwa ama vilabu kubwa kule Afrika Kusini, kwa hivyo pia amecheza kule. Alafu Porto ambayo nilitangulia kusema, kuna kikosi cha Jose Mourinho aliandikisha historia kuwa baadhi ya makocha ambao wameshinda na kile kikosi ambacho si kizito zaidi mwaka 2004 wakatoa ubingwa wa ligi kuu ama ubingwa wa ligi ya klabu bingwa bara Ulaya. Je, ule ujuzi atauleta kwenye timu ya taifa Harambee Stars? Je, ukumbuke pia alikuwa juzi tu kabla akuje kwenye Harambee Stars ama atatambulishwa rasmi, alitua siku ya Ijumaa, lakini ule ujuzi ambao alikuwa, kumbuka, hivi majuzi alikuwa kati ya makocha wa washambuliaji kwa ile klabu kubwa Manchester United. Je, huu ujuzi atauleta kwenye timu ya Harambee Stars?
Tusubiri, sio?
Tusubiri.
Naam.
Alafu kuna mechi kubwa ambayo pia tunatarajia pia tarehe 17 mwezi huu Harambee Stars wanapiga dhidi ya Gambia. Ndio kibarua cha kwanza, ndio tuweze kujua je, McCarthy ni mtalii ama ni kocha rasmi.
Tutakuwa tunabaini eh? Asante sana. Duncan Mutua, hivi sasa ndio tunazungumzia mambo ya timu ya taifa na kuna ligi ya humu nchini. Najua Shabana walitamba, kulikuwaje?